Karibu sana katika kipindi chako cha Mjasiriamali na Maisha Yake. Naitwa Mbaraka Mbwambo, ni business mentorship, mtaalamu na mshauri wa biashara. Leo nitaongelea nukta moja muhimu sana inayosababisha watu wengi kuchelewa kuchukua au kufanya maamuzi, na hii inaitwa mysterious procrastination. Yaani ni kitu ambacho kinasababisha mtu kushindwa kuchukua maamuzi ya jambo fulani la umuhimu. Procrastination manake ni kujiaminisha na kuiaminisha sehemu ya akili kuwa katika muda wa baadaye utakuwa na nafasi ya kufanya hicho kitu. Kiukweli na kwa uwazi kabisa, kama utashindwa kufanya kitu katika muda uliokuwa nao sasa, basi ni wazi kabisa katika muda wa baadaye yatatokea kama haya ambayo yako sasa. Nini cha kufanya? Nini na kushauri? Unapokuwa katika hali ya kufanya maamuzi na ikikujia hii hali ya procrastination, namna fulani ya uoga wa kujipa muda kwamba utaweza kufanya katika wakati wa baadaye, basi fanya decision making ya wakati huo. Chukua maamuzi ya haraka ya kipande cha maamuzi katika wakati huo. Kama maamuzi yanahusisha namba 10, anza na namba 1 ili katika wakati wa baadaye iwe umeshaanza hatua ya kuchukua maamuzi uliyoyafanya. Lakini ukiacha procrastination ikutawale, nini kitatokea? Hili jambo unalotaka kulifanya kamwe hutaweza kulifanya na hutapata muda wa kulifanya, na ndiyo utaingia katika kundi la watu wasioweza kufanikiwa. Mafanikio ni kufanya vitu katika wakati uliopo. Shika hiyo leo, avoid procrastination, do more in a less time. Acha kuwa mtu wa kuahirisha, kuamini kuwa una muda wa kufanya kitu hicho baadaye. Fanya sasa ili uweze kufanya mambo mengi katika wakati ujao. Naitwa Mbaraka Mbwambo, ni business mentorship, mtaalamu na mshauri wa biashara. Muda na wakati mwingine, see you at the top.